Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa maalum kwa umma, lakini mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa, kuna jambo zito lingine ambalo limeweza kujitokeza. Nikasema sio mbaya sana nikikuletea wewe mfuatiliaji wa King Po TV na shabiki wa mpira wa miguu Tanzania, lakini pia huenda kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ukimpenda Haji Manara na kuweza kutambua kile ambacho anacho katika nafasi ya kipekee kabisa katika kipaji chake na nafasi yake ya usemaji katika klabu ya Simba. Sasa kumeweza kujitokeza na taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na kupitia hapa King Po TV utajua kila kitu, lakini kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po, so friend utatisha zaidi. Lakini kikubwa pia ukitufollow tutafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi wala usisite kabisa kuweza kututumia, kwa sababu tupo kwa ajili yako muda wote, na ndo maana halisi kabisa ya kusema the best quality. E bana, tumeweza kuona kipindi cha nyuma kuweza kujitokeza na mambo fulani hivi ambayo kidogo alikuwa amewachanganya sana mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo ule ambao uliweza kufanyika siku ya Jumapili mkoani Kigoma, na ambapo Simba wakaibuka kidedea, lakini behind the scene kulikuwa na mambo mazito sana ambayo tulikuwa tuyafahamu, lakini mengine tuliyafahamu kwa uchache, kama vile zile audio za Haji Manara ziliweza kuvuja, na Haji Manara aliweza kuzungumza vitu vingi sana na kuelezea namna gani ambavyo katika uongozi kuna baadhi ya vitu vinakuwa mistake. Ilitokea mara tu baada ya Haji Manara kuweza kuonekana akiwa na wana Yanga katika kikao fulani hivi. Sasa watu wakatafsiri kwamba huenda Haji Manara ameenda kuvuruga mambo, lakini mwisho wa siku tukaja kuona Haji Manara ameweza kumzungumzia Babla kwamba design kama walikuwa hawana mahusiano mazuri katika klabu hiyo, ndani ya klabu hiyo ya Simba. Maana tunajua siku zote bwana kiongozi anaweza kukupangia vitu na vitu na vitu, afu mwisho wa siku mambo yakawa tofauti sana. Ila mwisho wa siku aliweza kujitokeza tena Haji Manara na kuweza kuzungumza kwamba anaogopa kwa vitisho ambavyo anapewa, anaogopa kuendelea na klabu hiyo akiwa kama msemaji, kwa hiyo ni vyema ajiengue. Sasa mara baada ya kuweza kusikika hivyo na machozi alimwaga, alilia kwelikweli, na mwisho wa siku tukaja kuona Simba wameweza kushinda kwa bao moja dhidi ya Yanga na walirudi salama na kombe lao, na Haji Manara pia naye aliweza kuposti ile furaha aliyokuwa nayo, lakini kabla ya hapo aliweza kuposti maombi, yani kwamba alikuwa anaiombea na kuitakia Simba jema, jema kubwa sana aliweza kujitokeza kwa siku ile. Kwa hiyo Haji Manara aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya maombi ya Simba. Sasa leo hii mapema bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa hii ambayo na kusomea, ambapo inasomekana kama hivi, and then nikisoma nitakuja kuambia kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wa Haji Manara. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyotumia kuaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanya klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari, mawasiliano na idara nyingine, club itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tarehe 28 Julai 2021. Bana, hiyo ni taarifa ambayo wameweza kuitoa, imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Lakini kama ambavyo unajua, kuna kitu ambacho ningependa kukizungumza kabla ya kwenda kuongea hiki ambacho nimekuletea, ni kwamba siku zote bana, kitu mpaka kinaitwa bodi ya wakurugenzi, maana it means kwamba wamekaa, wamepembua, wamechuja, wamepata majibu sahihi na wameamua kutoa. Lakini katika taarifa yao inaonyesha wazi kwamba Haji Manara hajafukuzwa katika klabu ya Simba, ila alikuwa amehitaji aweze kuondolewa katika nafasi ama cheo alichonacho kupitia klabu ya Simba, na ni cheo cha msemaji wa klabu. Sasa Haji Manara aliweza kuandika barua, lakini pia aliweza kuongea mbele ya kikao cha wanasimba pale Simba HQ, na aliweza kuzungumza kwamba anahitaji aondolewe, lakini mwisho wa siku club imeweza kumpa nafasi hiyo ya kuondolewa, na kama ambavyo tumeweza kuona kwamba kuna mwingine ambaye amechaguliwa na yeye ndani ya miezi miwili akiwa anaitumikia klabu hiyo kama katibu kaimu wa habari na mawasiliano. Sasa tuendelee kuangalia nini ambacho kitaweza kujitokeza, lakini kwa upande wa Haji Manara mpaka sasa kitu kikubwa ambacho kimeweza kujitokeza ni kwamba tu bado haijajulikana kwamba itakuwaje, kwamba anaweza akasikika yuko Yanga ama itakuwaje kwa upande wa Simba, ataendelea kushabikia na vitu kama hivyo hapo. Lakini kitu ambacho kimeweza kujitokeza pia, Haji Manara mpaka sasa hali yake haiko sawa katika hali fulani hivi. Unajua siku zote mambo kama haya, na ukizingatia kwamba Haji Manara alikuwa anaipenda sana Simba, kwa hiyo imejitokeza japo ameomba, lakini ni kama yeye mwenyewe hakupenda sana, ila ndo hivyo, atafanyaje? Kwa hiyo hali ya Haji Manara haiko sawa kidogo kiakili, lakini mambo yatakaa poa na kila kitu kitakwenda poa zaidi. Unalipi la kumshauri Haji Manara? Aende Yanga au inakuwaje? Basi lolote hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, itakuwa inapendeza zaidi. Nami sina la ziada. Mungu akubariki uliyekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa. Niseme asante sana na nakupenda kina manoma. Na hii ni King Po TV, the best quality.